Time hii hapa na perform Sholo Mwamba, so you already know man. Bwana, kwaje mzee?
Poa poa.
Hongera sana kwa show kali baba.
Namshukuru Mungu na nawashukuru wana Mwanza.
Umeua sana, umeua.
Nawashukuru sana, asante.
Pamba ni miaka 23 haikupata nafasi ya kuwa kwenye mashindano. Una kipi cha kusema?
Cha kusema ni kwamba wana Mwanza wameamka, wana Mwanza wamesimama, Mwanza imeonekana, Mwanza imetikisa, Mwanza imetikisa zaidi. Mimi kwangu ninao furaha kuona wasanii wa Mwanza tumeperform vizuri na kila mmoja akatumia nafasi hii kuperform vizuri, na wageni wasanii ambao tumewaalika na wenyewe wataperform vizuri pia. Lakini kikubwa tu ni kwamba mimi naheshimu sana kaka zangu ambao leo hawakuwepo, lakini nimewawakilisha vizuri. Kabago, Dr. KB, my brother, kaka yangu, Fid Q, Farid Kubanda, Hadi Madi, Dudu Baya, pamoja na wasanii ambao hawakuwepo PNC. Lakini furaha ni moja tu kwamba wana Mwanza tumesimama na wasanii wetu wamesimama. Umoja ndio huu sasa unaotakiwa. Pamba imetukutanisha.
Yeah man, mpaka kuona watu wametokea kama hivi manake wana imani kubwa sana na Pamba. Una kipi cha kuwaambia mashabiki, support yao ni ipi kwenye timu yao?
Sisi hatujaja kusindikiza Pamba. Historia ya Pamba ni kubwa, haijavunjwa rekodi na timu yoyote. Hakikisha miaka 23 tulikuwa kifungoni, tuko jela, tumefunguliwa. Unategemea kitu gani? Lazima uone balaa kama hili. Kwa hiyo Pamba imerudi, haijaja kusindikiza, tumekuja kuchukua pointi tatu. Na wale waliokuwa na hisi tumekuja kusindikiza, imekula kwao. Nitoe pole kwa timu kubwa zinazopewa nafasi kwamba hizo pointi mtazipata kwa timu zingine, sio Pamba. Hii Pamba ni ya wana Mwanza Mwanza. Tunahakikisha ukija hapa utoki, unaziacha pointi tatu kwa Pamba. Na sisi ndo tunafungua ligi, kumbuka. Kwa ligi tutaifungua vizuri sisi wana Mwanza Mwanza kwa pointi tatu. Sibishani na mtu, nabishana kwa uhakika. Pointi tatu. Yep. Mimi na support kubwa kwa timu ya Pamba, ndio maana umeona ndio msanii pekee ambaye nilikuwa nahudhuria mpaka mazoezi ya Pamba. Kwa Pamba wanafanya mazoezi na mimi nafanya mazoezi nao. Pamba ni timu ambayo imesajili vizuri. Tuna wachezaji wazuri na mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi, Mheshimiwa Saidi Mtanda anatoa support kubwa sana kwa wasanii wa Mwanza. Mimi H Baba sasa hivi ni balozi wa Alharas Motors Company Limited jijini Dar es Salaam. Wameniambia katimize kile kinachotakiwa kufanya. Achana na mambo ya wale machawa wasiokuwa na hawajawahi kuimba hata show, kutukanana kila siku, mwingine anatoa mke. Angenipa mimi mke angekoma. Ally Kamwe kakosea sana, angekosea akataja H Baba, ningekuwa na mke wake saizi.
Neno moja kwake.
Neno moja kwake ni kwamba hana shabaha. Angethubutu kunipa ruksa mimi nimuonyeshe shabaha ilivyo. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu anaomba chumvi, anaomba ndimu, anaomba limao ili ashike adabu. Asirudie tena. Huyu hakuna mtu anatoa mke. Yule ni mke wako, mpe heshima. Ule ni utoto na ni utaira pia. Muangalie ule hapa kuna matatizo.
Tumekuwa na kasumba, mashabiki wa mikoani timu zao wanashindwa kuzisapoti zinapokutana na timu kubwa kama Simba, Yanga. Kwa Pamba mashabiki wake unawaambia nini?
Mwanza imebadilika. Ushabiki uliopo ni mkubwa sana kwa wana Mwanza. Kama huu umati wote umeuona hapa. Kuna watu wanatokea Mabatini na kutoka mimi H Baba. Sasa hawa watu unaowaona hapa wamekuja kwa sababu ya Pamba, wamekuja kwa sababu ya wasanii wao wa nyumbani wa Mwanza Mwanza. Sio msanii yoyote, wasanii wa nyumbani Mwanza Mwanza. Unaona hapa wengi ndugu zangu mimi. Sio ndugu wa msanii mwingine. Kwa hiyo hawa wamekuja kusupport Mwanza, ndo wanahisi ndo watakao support Pamba. Pamba ni ya kwetu wote na tutaisupport mwanzo mwisho. Hiyo Yanga hiyo Simba nyewe njooni, tutawakaribisha kama wageni, tunawapa dozi, mnarudi zenu kule mnalia, tumemaliza.
Mimi nataka unipe utabiri wako kwamba mpaka ligi inapokuja kuisha katika msimamo Pamba inakuwa namba ngapi unavyoona?
Mwanza. Sisi nafasi yetu mpaka sasa hivi ni kuchukua ubingwa. Sisi ni kuchukua ubingwa. Na ubingwa tunaochukua kwa sababu waliotangulia wote wazembe. Pamba haina uzembe. Mazoezi yetu uliyaona, tumefanya mazoezi wanakofanya mazoezi wanajeshi JKT kule. Timu gani ushakuona inafanya mazoezi ya hivi? Haijawahi kutokea. Sasa hiyo ni Pamba. Ndio maana nikasema safari hii ni Pamba mpya, sio ile ya zamani. Wana Mwanza tu, mimi nawashukuru wana Mwanza kwa kweli. Support kubwa wana Mwanza ndio hii, na sasa hivi tunawaambia wana Mwanza, supportini wasanii wenu wa nyumbani. Supportini vipaji vya nyumbani, mrudi muamke. Makampuni, watu binafsi, wenye maofisi, fanyeni kazi na wasanii wa Mwanza ili na wao wapate, wasife maskini. Msishangilie tukiwa tunakufa maskini, ndio mnashangilia. Tukiwa hai tusaidizane. Leo Pamba imerudi baada ya miaka 23. Si mchezo. Lazima tujipongeze, tusherekee. Ndio unaona hapa tunasherekea.
Lazima tusherekee. Tuje
Tukija kwenye sanaa, tuachane na muziki. Wewe ni legend katika muziki wa Mwanza.
Yeah.
Unawakilisha vizuri.
Yeah.
Ukiwa kama brother, support yako nini kwa watu ambao bado wako Mwanza wanapambana kutoka kufika level ambayo umefika?
Yeah, support.
Ya, kuna kitu naandaa kwa sababu ya wana Mwanza. Alafu pia kuna tamasha itafanyika Mwanza kwa sababu ya wana Mwanza. Jingine litafanyika Mabatini. Shule Mabatini, uwanja wa Mabatini litafanyika tamasha kubwa sana. Tafanya kutoa asante kwa wana Mwanza, asante kwa wana Mabatini. Kwa hiyo nitaangalia vipaji ambavyo vina uwezo mkubwa namna kuweza kuwasaidia na kuwasogeza na kuwapa nafasi na njia mpya.
Malizana na wana Mwanza ambao hawajafika eneo la uwanjani.
Poleni kwa ambao hamkuja uwanjani, nawapa pole. Hii pole iwafikie kwa sababu huwezi kukaa na kitanda, godoro, kabati, shuka pamoja na vyombo vilivyoko ndani. Hayo ni mazoea. Njoo siku ya sherehe ambayo hii umeikosa wewe kuja, sisi tumeenjoy.
Yeah.
Mwanza yote iko hapa, kama wewe kuja tunajua sio mwenzetu, ila wenzetu wote tuko nao hapa ndani ya CCM Kirumba. Mheshimiwa Mtanda kaupiga mwingi, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan rais wangu pendwa kaupiga mwingi sana. Hizi ni shangwe za wana Mwanza kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Ndio Mama Samia, ndio mitano mingine.
Nakubali.
We!
Mzee wangu, chochote cha kumalizia kwa wana Mwanza lakini pia wanapamba kwa ujumla.
Cha kumalizia, tupendane. Tupendane, tupendaneni. Ndio maana leo umeona Harmonize yupo, ataperform, nimemkaribisha. Nimemwambia njoo uimbe nyumbani kwetu. Yani yeye hajaniita kwao, mimi nimemuita kwetu. Njoo uimbe kwetu. Unajua kuna muda tusaidizane, hata tupeane show kidogo. Show zilikuwa adimu kwake, nimemwambia njoo perform huko ndugu yangu. Na atapiga show nzuri kwa sababu namwamini kwenye show. Lakini akumbuke baba yake Diamond Platnumz Simba katoka kunipigia simu muda si mrefu. Ameniambia ananiona live. Katoka ananiambia nakuona live hapa H Baba, umeua show yako kali. Diamond, koma sava, umeua sana.
Mzee wangu,
Anapiga tena, anapiga tena.
tutegemee kukuona kwenye stage moja na Harmonize mkiperform Attitude.
Tuombe dua. Tuombe dua.
Nakubali. Asante sana. Eh bana, haina noma wazee.
Hatutaki kitu, tunataka hip hop. Kitawakuta kitu tusipopata hip hop.
Mau Shaprasta na wanaye kwenye Drop Bars Kitaa.
VOT Media, bonge la blandi.
Kuchora iliniona utasema nini hapo nikitoka hapa twende tukale pia unyamwezi.
Kila Jumapili kuanzia saa 9 kamili jioni, Nyegezi Kona, wilayani Nyamagana jijini Mwanza.
Kwa sababu ni Drop Bars Kitaa, imeletwa na VOT Media kwa kushirikiana na Mama Sabrina Fashion. Alafu mimi ndo Rasta Maushapo, nimefuga nywele zangu mwenyewe.
Drop Bars Kitaa inaletwa kwako na VOT Media. Tumechangamka.